Wakenya, ifike mahala tuwe tunaheshimiana. Kuwaita walemavu wetu viwete hatupendi. Tunachukia kuwaita walemavu wetu viwete, tunawachukia. Hatupendi kuwaita viwete. Kwa nini muwaite viwete? Eh? Mwingine haya aoni, kipofu, mwingine kipofu aoni, mnamwitaje? Kiwete wa macho? Eh? Mwingine mguu hana, mtawaita kiwete wa mguu. Mwingine mkono hana, mtawaita kiwete wa mkono. Kwa hiyo swala la kuwaita walemavu wetu huko viwete hatupendi na hatutapenda, tunachukia hilo swala. Kwa nini muwaite viwete bwana? Kwa nini muwaite viwete? Eh? Nyinyi mbona mkiitwa viumbe mnakasirika? Ah, sio vizuri bwana. Nyinyi mkiitwa viumbe mnakasirika, hampendi kuitwa viumbe. Eh? Wakati kiumbe huku nchini Tanzania, kiumbe ni kitu chochote kinachopumua. Yaani kitu chochote kinachopumua ndio kiumbe, yani kiumbe hai kinapumua. Lakini nyinyi mkiitwa viumbe mnakataa. Eh? Walemavu wetu huko waliokuwa huko nchini Kenya wanaombaomba mnawaita viwete. Maana ya viwete huku mnajua maana yake viwete? Eh? Viwete ni meza. Sasa kama mjui maana meza iliyotoka mguu mmoja. Yaani meza ile imeharibika, imetoka kimgulu kimoja, ndio inaitwa kiwete. Meza yangu ile kiwete. Eh? Sasa mnaita binadamu jamani viwete. Ah, nyinyi mna roho ngumu sana. Nyinyi mna roho ngumu. Kabisa. Njoeni muwachukue viwete wenu kwa wamejaa kibao kwa wanaombaomba viwete wenu. Njoeni muwachukue viwete wenu kwa wanajaa wanaombaomba huko viwete wenu.